Na mara baada ya kuwa Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0 mbele ya JKT Tanzania kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchambuzi wa soka maarufu nchini Tanzania Farhan Kiham ameweka wazi kwamba amekubali namna ambavyo Young Africans wamecheza soka lao na anaona kwamba nyota njema inawawakia kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2023 2024. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, The Magic Finger Farhan Kiham JR ameandika kwamba Young Africa, wakati Paula wa Majani yupo kwa Marioo, basi Young Africa mbele ya kioo uwanjani wakifanya wanachoweza kukifanya wakati wote. Wanaendeleza ufalme wao utatoka madarakani na hata wanaendeleza ufalme wao utatoka madarakani hata kama hutaki, kama Milton Obote. Soka linapigwa kubwa kama umeme wa Kidatu. Stephane Aziz Ki uliza kiatu. Kwasi yao yao anateleza kuliko binti wa kiao. Kama ulikuwa na makala yoyote tofauti, basi irejeshe store, try again later. Wakati Mheshimiwa Nape wa Mtama anazindua huduma ya 5G, tayari Profesa Gamondi amefunga minara mara tatu. Amefunga minara of course, bila shaka alikuwa anamaanisha mara tatu. Na mtandao unasoma 5 burudani, yes, soka zuri kama sauti ya Mama Sabra Machano, another one kwa sauti ya DJ Khaled. Siku nyingine tena ya mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Heris wa Kinondoni ana trend mbele ya Chino, vurugu kama mtoto Idi. Jumaa kaondoka ka kuna swali. Bangala hayupo. Haya, Imam kapata kwenye memba, tuanze kuswali. Fiston Mayele ameondoka, lakini ni kama Imam kudhini nje ya ndoa, wananchi hawakukimbia msikiti. Ni padre kulala na sister haibadili Ukatoliki. Wananchi hawataki maua, wanataka wapewe kiti wakae juu wawike kama jogoo. Huo ni wino kutoka kwa Farhan Kiham the Magic Finger, moja kati ya miamba ambao kwenye uandishi na mkubali sana. Chukua maua yako bwana Farhan Kiham. Amesifia Young Africans kwa namna ambavyo imecheza. Wewe unasemaje? Nipe maoni yako hapo chini, usiache pia kubonyeza neno subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka.